Baada ya hapo jana Jumatatu, mwendesha mashtaka wa mahakama ya uhalifu wa kivita ICC kusema kwamba ameomba waranti wa kukamatwa kwa viongozi wa Israel ambaye ni waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wa ulinzi Yoav Gallant. Hatimaye Ufaransa pamoja na Ubelgiji zimegongea msumari tamko hilo, ambapo katika taarifa iliyotolewa leo Jumanne, Ufaransa pamoja na Ubelgiji zimetoa taarifa ambayo inaunga mkono ombi la mahakama kuu ya uhalifu wa kivita duniani la kutaka viongozi wa Israel pamoja na Hamas kukamatwa baada ya Israel na Marekani zote kulaani vikali juhudi hizo za mahakama hiyo ya ICC. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC Karim Khan hapo jana aliwashutumu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant pamoja na viongozi watatu wa Hamas ambao ni Yahya Sinwar, Mohamed Deif pamoja na Ismail Haniyeh kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu katika ukanda wa Gaza pamoja na Israel. Wakati Netanyahu pamoja na Gallant hawakabiliwi na kukamatwa hivi karibuni, lakini tangazo hilo la Jumatatu lilikuwa ni pigo la ishara ambalo lilizidisha kutengwa kwa Israel juu ya vita vyake huko Gaza. Itakumbukwa kwamba Israel ilianza mashambulizi yake baada ya shambulio la Hamas la Oktoba 7 mwaka jana, ambapo wanamgambo hao wa Hamas walivamia kusini mwa Israel na kuua takribani wa Israeli 1200, wengi wao wakiwa ni raia, na kuwateka nyara takribani 250. Katika kujibu hilo, takriban Wapalestina 35,000 wamekufa katika vita hivyo kulingana na Wizara ya Afya ya huko Gaza inayoongozwa na kundi la Hamas, na huku takribani asilimia 80 ya idadi ya Wapalestina milioni 2.3 wamehamishwa ndani ya eneo lao. Wakati hayo yanajiri, vikosi vya Israel leo Jumanne vimevamia ngome ya wanamgambo katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na kuwaua takriban watu 7 na kujeruhi wengine kadhaa kulingana na Wizara ya Afya ya Palestina. Jeshi la Israel limesema liliwashambulia wanamgambo wakati wa operation katika mji huo. Mbali na vifo hivyo 7, Wizara ya Afya ya Palestina imesema watu 9 wamejeruhiwa. Msako ulikuwa ukiendelea na idadi ya majeruhi inaweza kuongezeka, ilisema wizara hiyo. Uvamizi wa Jenin ni sehemu ya miezi ya ghasia zinazoendelea katika eneo la Palestina, ambapo takribani wa Palestina 500 wameuawa kwa kupigwa risasi na Israel katika ukingo wa Magharibi tangu kuanza kwa vita huko Gaza, ambayo ni sehemu ya operation ya Israel dhidi ya wanamgambo katika eneo hilo. Mashambulizi ya Wapalestina dhidi ya Waisrael pia yameongezeka katika ukingo huo. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia.
התובע בהאג לא מכוון רק נגד ראש ממשלת ישראל ונגד שר הביטחון. הוא מכוון נגד מדינת ישראל כולה. הוא מכוון נגד חיילי צה"ל שנלחמים בגבורה עילאית במרצחי החמאס השפלים שתקפו אותנו באכזריות נוראה ב7 באוקטובר. התובע בהאג, באיזה חוצפה אתה מעז להשוות בין מפלצות החמאס לבין חיילי צה"ל, הצבא המוסרי ביותר בעולם? באיזה חוצפה אתה משווה בין החמאס שרצח ושרף וביתר וערף ואנס וחטף את אחינו ואחיותינו, לבין חיילי צה"ל שנלחמים מלחמה צודקת שאין כמוה, במוסריות שאין דומה לה? כראש ממשלת ישראל, אני דוחה בשאט נפש את ההשוואה של התובע בהאג בין ישראל הדמוקרטית לבין רבי המרצחים של החמאס. זה עיוות מוחלט של המציאות. כך בדיוק נראית האנטישמיות החדשה. היא עברה מהקמפוסים במערב לבית המשפט בהאג. איזו בושה. אזרחי ישראל, אני מבטיח לכם דבר אחד.